Mimi naitwa Mchungaji Job Musa Mwaluko, ni mhasibu wa Central Tanganyika Press. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kueleza kidogo kuhusu shirika hili la Kanisa Anglikana Tanzania linalojulikana kwa jina la Central Tanganyika Press. Central Tanganyika Press ni watoaji wa vitabu vya Kikristo au publisher wa Kanisa Anglikana Tanzania. Sisi tunapatikana katika chuo chetu kikuu cha Yohana Mtakatifu au St. John's University of Tanzania ambao wapo hapa eneo la Kikuyu. Sio mbali sana kutoka mjini kati. Na Central Tanganyika Press imeanzishwa muda mrefu na Kanisa Anglikana Tanzania. Mwanzo wake ilikuwa 1954 na inaendelea na huduma hata sasa. Ni takribani sasa miaka 67 toka huduma hii imeanza. Ni watoaji wa vitabu vya Kikristo kama nilivyosema mwanzo, vikiwemo vitabu vya sala, vitabu vya nyimbo, madaftari ya kanisa, katekismo, vyuo na vitabu vya theolojia, vitabu vya watoto, vitabu vya vijana, vitabu vya mafundisho mbalimbali kwa ajili ya elimu ya Kikristo na vitabu kwa ajili ya wakina mama. Hivi vyote vinapatikana katika gara yetu hapa hapa St. John, na mtu yeyote ambaye anahitaji tunaweza kumhudumia. Wateja wetu wengi ni makanisa, maduka ya vitabu, lakini pia watu binafsi ambao wanajipatia vitabu hapa. Sisi tunauza kwa rejareja, lakini pia tunauza kwa jumla. Ukifika ofisini kwetu hapa Kikuyu, eneo la St. John, utapata huduma vizuri, kwa sababu kwa wale wanaonunua kwa jumla tunafanya vipunguzo kwa 20% vitabu vya kanisa, na vile vingine vya elimu tofauti tofauti ni kwa 25%. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba karibu nchi nzima wanapata vitabu hapa Central Tanganyika Press. Na kama nimesema juu ya kuwa wachapishaji au watoaji wa vitabu vya Kikristo, tuna maana ya kwamba Central Tanganyika Press inao wahariri na ina watu wa mauzo na mambo ya matangazo kwa maana ya sales and marketing, na pamoja na editorial department, pamoja na typesetting. Hayo yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo ukija hata ukiwa na mswada au manuscript yako, unaweza ukahudumiwa kuanzia hatua ya kwanza ya kukisoma na kukihariri na baadaye kukifikisha kwenye hatua ya kupeleka kwa wachapaji. Watu wengi wanapata shida sana kuelewa sisi kazi yetu ya publishing ni nini. Kwa Kiswahili ni rahisi kusema tunaitwa sisi ni wachapishaji, na wale wenzetu wachapaji ambao ndio mnaita wa printer ni wachapaji. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kuanzia manuscript tunakwenda mpaka tunamaliza kwenye hatua zote za typesetting, ndipo tunaweza kupeleka kwa wachapaji, wanatengeneza kama ambavyo sisi tunataka, na mwisho tunaweka kwenye ghala letu na kutangaza, alafu baadaye tunafanya mauzo kulingana na watu wanavyokuja. Kwa hiyo tunawaalika watu wote ambao hawafahamu vizuri, basi wakaribie katika eneo hili la Kikuyu katika chuo cha Kianglikana cha St. John ili waweze kupata hivyo vitabu mbalimbali na huduma kwa ujumla ya uchapishaji wa maandiko ama majarida tofauti tofauti. Tunapokea maagizo kwa njia ya simu, tunapokea maagizo kwa njia ya email, na tunapata mwongozo wao kwamba wanataka tuwasafirishie kwa njia gani, na hizo zinafanyika kwa urahisi sana, na kwa kweli hatupati shida kwa sababu yako mabasi, kuna treni, wengine wanasafirisha kwa magari yao binafsi. Kwa hiyo tunapokea kwa namna hiyo na tunawahudumia kwa mtindo huo.
Na ufafanuzi kidogo kuhusiana na kanisa, pengine mnaandaa vitabu vya kanisa Anglikana pekee au na makanisa yote ya Kikristo?
Katika vitabu vya sala ni kwa kanisa Anglikana peke yake.
Lakini vitabu vya theolojia, vitabu vya mafundisho kwa kina mama na watoto na vitabu vya elimu ya Kikristo, hivi vinatumiwa na madhehebu mbalimbali hapa nchini na wananunua, na wote ni wateja wetu, Waluteri, wa Moraviani na madhehebu mengine.
Mimi naitwa David John Tupa, ni meneja wa Central Tanganyika Press, kitengo ambacho kipo chini ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ni kitengo pekee kinachoshughulika na mambo ya utoaji na usambazaji wa maandiko ya Kikristo. Kwa hiyo sisi tunatoa vitabu, tunachapisha vitabu mbalimbali vya dini, vya madhehebu yote, hatubagui. Alafu tunasambaza kwenye maduka na wateja mbalimbali hapa nchini Tanzania na hata nje pia. Kanisa Anglikana pamoja na kwamba lina kitengo hiki, lakini lina duka au shirika la Kikristo la maandiko ambayo ndio inaitwa Dar es Salaam Bookshop. Kwa hiyo vitengo ambavyo vinahusika na mambo ya kusambaza vitabu ni hivyo viwili kwa Kanisa Anglikana, Central Tanganyika Press na Dar es Salaam Bookshop. Anzishwa mwaka 1954 ikiwa chini ya Diocese ya Central Tanganyika. Baadaye mwaka 1995 kitengo hiki kilihamishwa kikawa chini ya Kanisa Anglikana Tanzania mpaka sasa. Mtu akitaka kufika kwenye kitengo hiki au ofisi ya Central Tanganyika Press, akishafika Dodoma mjini, Central Tanganyika Press ipo kwenye eneo la Chuo Kikuu cha St. John au Chuo Kikuu cha Yohana Mtakatifu ambacho kipo Kikuyu, Iringa Road ya zamani, eneo ni Mazengo Campus, kwenye campus ya Mazengo. Anaweza kuwasiliana kwa namba zifuatazo. Ya kwanza ni ya manager 0784332659, na namba ya pili ya mhariri ni 0688068068, na kwa barua pepe ni ctpanglican@gmail.com. Ukitumia namba hizo na kwa email hiyo unaweza ukatupata kwa urahisi.
Naitwa Mchungaji Obadia Eustace, mchungaji wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Kagera. Ningependa kuwaasa waje wafike wajionee. CPT ni shirika ambalo tumelisikia muda mrefu, na leo mimi nimefika, nimeona mwenyewe.
Naitwa Mwalimu Eliam Bitangale, natokea Dayosisi ya Kagera. Kwa kufika kwangu huku nimekuja kwa ajili ya sinodi ya jimbo. Baada ya kufika huku nikajua kwamba huwa kuna huduma muhimu zinapatikana. Nilipofuatilia kupata huduma kwenye ofisi za CTP, nilikuwa na uhitaji wa kitabu cha sala, nyimbo standard, na vyote nimepata. Na standard nimeifuata, kitabu cha nyimbo standard nimekifuata kwa sababu ni huduma ambayo nilihitaji sana. Mazingira yetu zinatumika tenzi ambazo sasa hivi naona kama zinawekwa pembeni. Kwa hiyo nikawa nimepata huduma ambayo inakidhi mahitaji yangu. Sasa hivi naenda kuhamasisha walio wengi ambao wanakimbilia tenzi za rohoni kwa sababu ya unafuu wa bei, kuambia kwamba hata bei ya nyimbo standard si kubwa sana. Kwa wale walio na mwamko, niwahamasishe waweze kununua vitabu vya nyimbo standard kwa sababu ndiyo matazamio